Niambie kwa nini umekamatwa? Mtu akusikie wenzako kwa sauti.
Ukiukaji wa sheria kuweka taa kama hizi hapo.
Kingine,
Alafu madereva wote tu tuna leseni.
sasa sisi hapa tumewakamata kwa sababu hili ni kosa. Kusababisha usumbufu kwa mtumiaji mwingine wa barabara ni kosa na ni uvunjifu wa sheria ya usalama Matumizi mabaya ya nini?
Barabarani. Barabara.
Matumizi mabaya ya hizo taa zako. Kuna sehemu hutaki kutumia mwanga mkali, full light, umemulika. Matumizi mabaya nini? Sasa nyinyi mnatumia nani muda wote. Lakini kingine ambacho mnafanya bado, mnahitaji wale wanaoning'inia wale, mnawahitaji?
Shingo.
Bado mnafanya hilo tatizo hilo mnalo mpaka sasa hivi. Bado mnazidisha abiria, mnasondeka abiria. Hivi hamuelewi? Tuwaelimisheje? Tumeelimisha mara ngapi mwenyekiti? Kila siku tunaelimisha. Hii ni ujazo wake wa kupakia abiria. Ukiona uwezi hii, chukua haisi kama wewe ni mmiliki wa bajaji. Nunua haisi. Kwa kauli hii leo hii sasa sisi tunaanza operation nyingine maalum zaidi. Sawa, eh? Hatukuzuii kupakia. Pakia, pita njia unayoruhusiwa. Una leseni yako, lakini baadhi yenu hapo pia hawana leseni. Elimu tumetoa sana muda mrefu, kila siku RTO, DTO na vijana wetu kule barabarani wanatoa elimu kila siku. Lakini vijana hawasikii. Lakini mimi tukiacha vijana tunakwenda kwa wamiliki wenyewe hivi vyombo. Sio nataka mfanye kazi mpate kipato, ni sahihi kabisa, lakini sasa usivunje sheria au unapanga wewe taratibu za kwako mwenyewe. Kuna mmoja jana kaamua kutukimbia, kaenda kugonga gari ya mtu, kaharibu taa. Sasa maana yake nini? Wewe ukiona makosa usikimbie wala usikimbie. Subiri askari akwambie kosa lako ni nini ili ujue kama ni hatua chukuliwe, kwa sababu pia kuna msamaha. Ukionekana mwadilifu wewe unakwambia wewe nimekuona ni mwadilifu, rekebisha hiki, nenda.
Makusudi, makusudi, Kuweka taa zisizofaa kwenye bajaji, Kuweka vimulimuli, Kuweka exhaust kubwa.
Makusudi. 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 Makusudi.
Aha. Kwanza kamanda, si tukushukuru, si tukiri tumekosea, na vijana wangu ni kweli wanavunja sana sheria za usalama barabarani, lakini naomba niseme kwa niaba ya Umoja wa Bajaji Iringa pamoja na viongozi wangu wote, tutajitahidi kuendelea kutoa elimu, lakini tutoe onyo kali kwa vijana ambao bado wanavunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Hii hali kwa kweli sio tu wananchi walioko huko nje ya fandi, hata sisi viongozi tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana. Yaani kuna wakati inapita bajaji imepakia abiria wamejaa mpaka wamejaa tena, mpaka anapita mwingine amening'inia kwenye bajaji. Sasa kwa sababu hiyo tunaonekana kama viongozi tunashindwa kufanya kazi. Hili afande hata sisi hatukubaliani nalo kabisa. Kwa hiyo niwaombe vijana ambao leo mmekamatwa, mkitoka hapa mwanze kuwaelekeza wamiliki, lakini muwaelekeze na madereva wenzenu kwamba kamanda ametangaza hii operation haifanyaji, haipoi. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Nenda kafate sheria bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Sawa.
Sisi sio viongozi wa kukizana na sheria, ni viongozi wa kuwasimamia maslahi yenu pale ambapo yanaguswa na mtu mwingine, lakini sio kwa kuvunja sheria.